Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Na kubwa ambalo tunawaomba Watanzania kupitia kwenu wanahabari, kila mmoja wetu kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu mbaya hauingii nchini kwetu. Ugonjwa wa Ebola uligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1976 katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Sudani. Na tangu kugundulika kwake kumekuwa na milipuko kadhaa katika nchi za Uganda na DRC, ambapo DRC kwa kweli imekuwa na milipuko mingi zaidi. Na kwa nini licha ya kwamba DRC kuna mlipuko mara kwa mara, lakini hatuogopi? Mara nyingi usafiri kutoka DRC kufika Tanzania sio rahisi. Lazima wapite, wengi wanapita Uganda au wanapita Rwanda au wengine wanapita kwa njia ya Zambia. Kwa hiyo tumeona angalau mgonjwa akitoka DRC kuingia Uganda atakuwa ameshakuwa screened. Kwa hiyo kidogo kuna unafuu, ndio maana kidogo tumeweza kushinda milipuko ambayo imetokea DRC. Lakini milipuko ya Uganda kidogo inaleta wasiwasi kwa sababu ya ukaribu na mwingiliano wa mara kwa mara. Na ugonjwa huu wa Ebola unasababishwa na kirusi aina ya Ebola kama nilivyosema, chenye anuwai 5 ikiwemo anuwai ya Zaire na Sudani ambazo ndiyo zinasababisha mlipuko. Na mgonjwa huu hutokea kwa nadra, sio ugonjwa ambao unatokea mara kwa mara, unatokea kwa nadra, lakini una madhara makubwa sana. Na madhara yake ugonjwa huu ni kwamba vifo vinakuwa kati ya asilimia 50 vinafika mpaka asilimia 90. Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kwa maendeleo ya tiba tunaona vifo kati ya asilimia 50 asilimia 60. Kwa maana nyingine wakipata ugonjwa wa watu 10 basi possibility kwa Kiswahili uwezekano wa watu nusu yao kufariki kutokana na ugonjwa huu. Na ndio maana ni tishio, kwa sababu ukichukulia uviko 19 hata kama wanapata watu wengi, lakini hatukufikia asilimia hata moja ya vifo. Kwa hiyo wataalamu wanaita case fatality rate ni ndogo sana. Lakini huu ugonjwa vifo kwa kweli vinakuwa ni asilimia kubwa. Na especially kama tutashindwa kutambua wagonjwa haraka na kuwahisha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Dalili kuu za ugonjwa huu ni homa kali, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, vidonda katika koo, kuhara na kutokwa damu katika matundu ya mwili, yaani puani, mdomoni, masikioni, machoni na njia ya haja kubwa na ndogo, hali inayopelekea kifo ndani ya muda mfupi. Lakini juzi mganga mkuu wa serikali na timu yake wamefuatilia, mara nyingi mgonjwa wa Ebola anakuja na dalili za kuharisha, kutapika na kutoka damu. Lakini juzi imejionyesha kitu kidogo kipya, wanakuja na dalili za homa. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo juzi nilipokutana na mganga mkuu wa serikali nimeelekeza wapeleke taarifa zaidi kwa watu wetu wote wa kutoa huduma za afya, hospitali zote za serikali, vituo vya afya, dispensary, kwamba sasa hivi mtu yoyote mwenye homa asichukuliwe tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutaangalia sana sana dalili ya homa, tutaangalia dalili ya kuchoka. Tumebainisha dalili 5. Kwa hiyo tukisema tusubiri tu mtu atokwe na damu puani, atokwe na damu masikioni, tumeona tunaweza kuchelewa. Kwa hiyo wanapitia tena, kuna kitu kinaitwa standard case definition, ili sasa tusimdharau yoyote ambaye ana homa Na ana mwili kuchoka pamoja na dalili nyingine. Na ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayosambaa kutoka kwa nyama kwenda kwa binadamu kwa kula au kugusa mnyama mwenye maambukizi. Wanyama hao ni kama vile nyani, kima, popo na swala. Na ugonjwa huu unaenea kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine kwa kugusa majimaji ya mwili wa mgonjwa, kwa mfano mate, machozi, damu, matapishi ya mgonjwa, mkojo na kinyesi. Kwa hiyo hii ndiyo njia kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu. Na mganga mkuu amefanya mawasiliano na mganga mkuu wa Uganda. Ni kwamba na hata ukifuatilia walikula nyama sijui mzoga, wakaumwa, wakaarisha, wakatapika, baadhi wakafariki. Baadaye ndio wanaenda sasa kwenye vituo kutoa taarifa na kufuatiliwa, ikabainika kwamba ni ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu nitoe wito kwa wananchi kwamba endapo mtu yoyote atapata au kuona dalili za mtu mwenye dalili hizi ambazo nimezitaja, basi kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Lakini kubwa, ugonjwa bado haujaingia nchini, na sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Na kama nilivyosema, tayari kamati ya kitaifa ya wataalam ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko, National Task Force on Public Health Events, inayojumuisha wataalam kutoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo hapa tuna wataalam kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tuna wataalam kutoka vyombo vyetu vya ulinzi, kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa TAMISEMI, kuna wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wote wako hapa wanakutana masaa 12 kwa siku kwa ajili ya kupitia utayari wa kila mkoa, kwa ajili ya kupitia utayari wa nchi wetu na kutoa mapendekezo kwangu nini kinapaswa kufanya. Na jambo la pili, tumeimarisha pia timu za haraka za uratibu. Tunapaswa kuwa na timu ya logistic, dawa, vifaa na mambo yote. Nadhani hizo ndio timu kubwa. Na timu za utafiti, unajua kwa sababu hiyo ndio wanatakiwa kufanya. Lakini pia tunataka kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu na namna ya kujikinga wanapokutana na wananchi katika mikutano ya hadhara, hususan katika hii mikoa ambayo tumeibainisha. Jingine muhimu ni kuandaa kama bado au kuimarisha vituo vya matibabu ya wagonjwa kwa kila halmashauri. Ni jukumu la kila mkoa kuhakikisha leo tunapata mgonjwa tunampeleka wapi. Kwa mfano Dar es Salaam leo tukipata mgonjwa wa Ebola tutampeleka katika kituo chetu pale Temeke. Ni Temeke Amani? Temeke. Kwa hiyo sasa kila mkoa, kila halmashauri ituambie, kwa sababu ya Dar es Salaam kidogo halmashauri zao zinaingiliana, angalau tuna kituo pale Temeke. Kwa hiyo kila mkoa, na nimetoa maelekezo watuletee kila halmashauri. Tanga, jiji la Tanga, tukipata mgonjwa leo Tanga atakwenda kutibiwa katika kituo gani? Kwa hilo ni jambo ambalo linapaswa kubainishwa. Lakini pia kuhakikisha uwepo wa dawa, vifaa tiba na vifaa kinga kwa ajili ya wagonjwa, kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya katika maeneo yote muhimu, kuandaa maeneo maalumu ya kuweka wahisiwa contacts katika halmashauri zao, lakini pia wanapaswa kuandaa maeneo ya mazishi. Mgonjwa wa Ebola hazikwi popote. Lazima tuandae maeneo ya mazishi. Tukipata mgonjwa wa Ebola leo, tunapaswa kwenda kumzika au kumuhifadhi wapi? Na kanuni za kimataifa zinataka tumzike kwa heshima na hadhi ya utu. Tena nimesahau, kati ya kamati moja ni kamati ya mazishi. Sababu leo sio mtu anafariki mnaanza kukimbizana, nani anaenda hapa, nani anaenda hapa. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusisitiza, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa serikali ameshatoa maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa, na mimi natoa maelekezo Kwa wakuu wa mikoa kufuatilia maelekezo yaliyotolewa na serikali ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Lakini jingine ambalo tunataka kulisisitiza, mmepata mgonjwa
Toka asubuhi, uamka asubuhi, umeoga, umejisugua, kwa umeacha scratches, yani kuna
au ni mikwaruzo.
michubuko kwenye mikwaruzo, asante, kwenye ngozi ambazo wewe kwa macho huwezi ukaona, lakini ngozi imeumia. Kwa hiyo utapokuja ukagusa, alipogusa mgonjwa, labda shika mate, shika machozi, chochote kile, akagusa mgonjwa, kama ni kwenye kiti, kwenye meza, kwenye kitasa na mahali pengine, ukashika wewe, lazima utaenda ukashika kwenye nini? Kwenye ngozi yako. Hapo umelikuwa tayari. Ndio ubaya wa huyu hawa wadudu. Hapo utakuwa umeshapata maambukizi. Sasa swala la chanjo, mheshimiwa amesema vizuri, kuna ile serotype tunasema anuai ziko 5 ambazo zimekuwa zikisababisha milipuko ni hizo mbili, ya Zaire na hii ya Sudan, na zote ziligundulika kwa pamoja mwaka
Tano.
Labda tulikuwa tungeweka Dar es Salaam
76. Sasa chanjo ya kule ya Zaire haiwezi
Watapita mbele. Yaani ile hatari zaidi.
kuzuia huyu wa Sudani. Kwa hiyo hiyo chanjo wa Sudani chanjo yake hapa hakuna. Na kuna mmoja ameuliza kwamba sisi kama serikali, je, kuna namna yote imekuwa tukifanya tafiti za chanjo? Tafiti za chanjo za Ebola ziko zinaendelea. Sasa tafiti za namna hii hauwezi ukatangaza kwamba sasa tumefika hapa tunataka kufanya mpaka inapokuwa imeonyesha matokeo na kulingana na taratibu zile ndio tutakao tuseme kwamba tupate. Kwa hiyo tafiti mbalimbali zinaendelea kushirikiana na jumuiya za kimataifa. Lakini namna gani kwa Dar es Salaam kuendelea kutoa elimu? Tukubaliane kwanza, kweli Dar es Salaam iko tofauti na mikoa mingine, na sisi kama sekta ya afya tunaichukulia na tuko kwa utaratibu kuchukua kwamba hizi wilaya tutakuwa tutazipa hadhi ya mkoa kwa namna yake ile, na hilo tumeshaanza kulifanyia kazi.
Yes, yes.
Na hapa Mheshimiwa Waziri ameshaagiza kwamba katika hii timu yetu ya kitaifa ya uratibu itabidi tuwahusishe wenzetu wa Dar es Salaam. Lakini hii haiwaondolei wajibu wao wa msingi wa kupanga kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri kulingana na sheria inavyoelekeza.
Yes.
Kwa kila mkoa katika dhana hii lazima uwe na mipango. Kupanga wanasema kwamba ili uweze kufika mahali safari yako vizuri lazima uwe umejipanga.
Nimefika wakati wa mafuriko
Nitatoka hapa, nitatumia usafiri gani, nitaenda kula wapi na nitafika saa ngapi, hivyo hata katika hali nani za kawaida lazima tujipange. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam lazima waainishe mipango yao. Sisi katika level hii ya taifa ni kucoordinate. Kucoordinate Kiswahili ni kuratibu, kushirikiana na wao kuhakikisha kwamba ile mipango yao ambao wamepanga imetekelezeka na tumepata matokeo ambayo tulitarajia. Mheshimiwa Waziri, nafikiri maeneo yangu yalikuwa ni hayo, naomba nikurudishie.
Sawa. Sawa, mimi ni washukuru mganga mkuu wa serikali na mkurugenzi wa huduma za kinga kwa ufafanuzi. Labda lile la Saidi Makala, wanaoingia nchini hawapitii mipaka tu rasmi, mipaka isiyo rasmi, na hii nataka nikiri ndio changamoto yetu kubwa. Tuna mipaka rasmi, vituo vya afya mipakani vingapi?
Tuna mipaka rasmi 50, mipaka 34 rasmi, alafu toto ni 54.
Vituo vyetu.
Eh.
Kwa sisi tayari tuna watu wa afya katika vituo 54 mipakani. Lakini nadhani mkiuliza Watanzania kuna njia za panya nyingi tu, na kuna taarifa pia tunazifuatilia kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakapita katika njia zisizo rasmi. Kwa nini tumefanya? Amesema vizuri mganga mkuu wa serikali, bahati nzuri sisi tulipata tishio la Ebola. Kwa hiyo tunajua kipi tulifanya. Ni kushirikisha viongozi wa vijiji na vitongoji. Lakini la pili, watu wote wanaopita katika mipaka isiyo rasmi wanatumia bodaboda. Kwa hiyo pia tutakuwa na programs maalumu za kuwafundisha na kuwapa elimu bodaboda, kwamba unapombeba abiria na umemwona na dalili hizi, basi kutoa taarifa. Kwanza bodaboda wenyewe tuliwafundisha wajikinge, sasa hivi wasimwamini yoyote. Anaweza kawa huyo mtu aliyembeba ndio tayari anakimbia Ebola. Kwa Kwa hiyo bodaboda wa mipakani tulifanya hivyo Kigoma, tulifanya hivyo Kagera. Kwa hiyo na jambo ambalo hili tutakwenda kulifanya, kuwaelimisha wenyewe kujua tatizo hili kwamba kama akimbeba abiria ana Ebola anajiweka katika hatari. Lakini la pili, kuwahimiza kama amembeba abiria ana dalili hizi, basi aende kutoa taarifa katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini kubwa kwa kweli pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatusaidia sana kipindi tunapopata majanga haya, na wenyewe huwa wanaimarisha pia uingiaji wa watu, na tunawashukuru sana. Lakini jambo la tatu, tunatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na hawa ni watu muhimu sana, community health workers. Kwa hiyo tuliwatrain 2018 Kagera na Kigoma, na mara nyingi sisi haya majanga hatari inakuwa Kagera, Kigoma, Rukwa, Katavi, Mwanza, kwa sababu shida moja ya Mwanza, kinachotokea Kagera mara nyingi vinaishia Mwanza.
Katavi, Mwanza.
Kwa hayo maeneo tuliyabainisha. La mwisho kuhusu suala la Hadija, lakini basically press yangu yote ni basically nini tunachukua hatua. Kama nilivyosema, timu yangu iko hapa. Sasa mmewaziba tu, lakini tuna watu kutoka Wizara ya Afya wangeweza kujitambulisha. Kila labda wale wakuu wa hawajaingia hapa.
Wengine wako kule, wako pale chini, hii ni wako pale chini.
Ah, wako kule. Ah, nilijua mmewaita. Hii ni wengine. Ah, okay. Maana ningesema kila mtu angejitambulisha akakwambia mimi ni mkuu wa kamati hii, mimi ni mkuu wa kamati hii. Kwa tayari timu ipo na inafanya kazi, na timu hii tayari kwa mujibu wa taratibu zetu tuna kitu tunaita mode. Tulikuwa tumeonyesha kwamba hatuna tatizo. Kwa hiyo tayari ukienda kwenye mfumo wetu wa afya utakuta kuna kitu kinaonyesha high alert mode, kwamba kuna tishio lolote la kiafya linaweza kutokea. Kwa hiyo tayari mganga mkuu wa serikali amesha activate hiyo mode. Tunaendelea kufuatilia. Mwenyezi Mungu atatusaidia, hatutapata mgonjwa, lakini ikitokea imetokea, zipo taratibu pia za kufanya. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye utaratibu wake. Na dalili za kufunga mipaka kwa kweli sasa hivi nisikudanganye, dunia sasa hivi inaishi na haya magonjwa. Kwa hiyo ishu kubwa ndiyo hii amesema Dr. Beatrice ya ufuatiliaji wa tetesi za wahisiwa. Kuna kitu kinaitwa surveillance. La kwanza, unaimarisha huduma za afya mipakani kuhakikisha watu wote wanapimwa, wanafanyiwa afya check. Lakini la pili, ukipata mgonjwa unajua, actually sio mgonjwa, ukimpata mtu mwenye dalili unaenda kumweka wapi? Nani anakwenda kuchukua sampuli, anaenda kupimwa maabara gani? Na habari nzuri ni kwamba tunao uwezo pia wa kupima kirusi hiki cha Ebola. Mimi ni washukuru wanahabari, lakini tunawategemea sana.